Jamani, mwamba alioda chakula kilichokuja.
Mimi nimwambia chicken grilled full. Imekuja chapati kama element. Alafu imekuja na mchuzi wa pweza kweli. Yaani kama me go you come me come you to do me go.
Ndugu yenu baada ya kukosea kuoda, ikabidi tumsaidie kuoda tena, ndio hicho kilichokuja.
Sikia motive hivi vinakuja pamoja. Inakuja unakuja huu mkeka na hii element na pilipili ya Kiswahili. Inakuja na pilipili na ya chachando. Sema kuku kama njiwa. Niombe small small children. Kumbe small chicken.
Matajiri tumekutana Dubai. Alafu kuna mtu yuko Mburahati saizi anakuambia eti oh, mimi brand kubwa. Hizi ndio brand kubwa.
Ujue Mburahati mimi ndo nimezaliwa.
Uzo Mburahati?
Magomeni Mwembe Chai, unaelekea mbele Gombero, Chibia, Majungu Place.
Bwana.
Kwa hiyo usipadharau Mburahati.
Basi mimi sio kama napadharau. Yaani ila matajiri mnapokutana unaona kama tunakutana na airport. Umeona pata? Unakutana kwenye manchi ya watu. Kuna raha yake mdogo wangu.
Sisi inabidi tuwape mwongozo vijana wetu. Sasa hivi hela iko sehemu tatu.
Hela ipo sehemu tatu.
Tatu. Kwanza hela iko kwenye siasa.
Ndio.
Mbili, hela iko kwa influencers.
Influencers. International influencers.
Lakini tatu, hela iko kwa watu ambao wanajua kuitunza hela.
Kabisa, kama sisi tuna nafasi mbili, tuna nafasi ya influencer na tuna nafasi ya kuitunza hela. Mpaka uchukue langu.
Itunza hela.
Wewe umefanya kazi kubwa sana. Yaani umefanya kazi ndefu sana. Nipo na ndugu yangu hapa, kawa mweupe automatic. Ghafla umekuwa mweupe.
Ila mimi nilianza kujiita Mwarabu wa Dubai miaka 20 iliyopita.
Leo umekuja Dubai.
Sio leo, hii mimi ana nne hii.
Ah, mara nne.
Mimi sinaga promo.
Ndugu yangu hongera.
Unajua sometime ndugu zako wengine hawajala, alafu unaposti niko Dubai, niko Dubai. Anaweza akaona wewe ndio chanzo cha kutokula kwake.
Sasa hiyo kisirani chake kisiniletee mimi. Yaani ndio kisirani chake kutokula. Bwana, tuko hapa tumepumzika. Sasa hizi tupo transit, tunatoka hapa tutadondoka Qatar, tutoka Qatar, Yes, tutadondoka Doha, baada ya Doha tutadondoka Amsterdam.
Doha.
Tutakunywa chakula cha mchana Amsterdam, kisha jioni tutafuta flight ya kurudi China, pumzike pale, kesho kuta Tanzania.
Tutakuwa Guangzhou. Mimi natangaza kampuni yangu na wewe unatangaza kampuni yake.
Kampuni yako,
Lakini sisi sio maadui.
Kabisa.
Niko radio moja na huyu yuko radio nyingine.
Sio maadui.
Mabosi zetu wanaongea, kwa nini sisi tusiongee?
Wanaongea, tusiongee. Bwana.
Hola.
Matajiri tumekutana Dubai. Alafu kuna mtu yuko Mburahati saizi anakuambia eti oh, mimi brand kubwa. Hizi ndio brand kubwa.
Unajua Mburahati mimi ndo nimezaliwa.
Uzo Mburahati?
Magomeni Mwembe Chai, unaelekea mbele Gombero, Chibia, Majungu Place.
Bwana.
Kwa hiyo usipadharau Mburahati.
Basi mimi sio kama napadharau. Yaani ila matajiri mnapokutana unaona kama tunakutana na airport. Umeona pata? Unakutana kwenye manchi ya watu. Kuna raha yake mdogo wangu.
Sisi inabidi tuwape mwongozo vijana wetu. Sasa hivi hela iko sehemu tatu.
Hela ipo sehemu tatu.
Tatu. Kwanza hela iko kwenye siasa.
Ndio.
Mbili, hela iko kwa influencers.
Influencers. International influencers.
Lakini tatu, hela iko kwa watu ambao wanajua kuitunza hela.
Kabisa, kama sisi tuna nafasi mbili, tuna nafasi ya influencer na tuna nafasi ya kuitunza hela. Mpaka uchukue langu.
Itunza hela.
Wewe umefanya kazi kubwa sana. Yaani umefanya kazi ndefu sana. Nipo na ndugu yangu hapa, kawa mweupe automatic. Ghafla umekuwa mweupe.
Ila mimi nilianza kujiita Mwarabu wa Dubai miaka 20 iliyopita.
Leo umekuja Dubai.
Sio leo, hii mimi ana nne hii.
Ah, mara nne.
Mimi sinaga promo.
Ndugu yangu hongera.
Unajua sometime ndugu zako wengine hawajala, alafu unaposti niko Dubai, niko Dubai. Anaweza akaona wewe ndio chanzo cha kutokula kwake.
Sasa hiyo kisirani chake kisiniletee mimi. Yaani ndio kisirani chake kutokula. Bwana, tuko hapa tumepumzika. Sasa hizi tupo transit, tunatoka hapa tutadondoka Qatar, tutoka Qatar, Yes, tutadondoka Doha, baada ya Doha tutadondoka Amsterdam.
Doha.
Tutakunywa chakula cha mchana Amsterdam, kisha jioni tutafuta flight ya kurudi China, pumzike pale, kesho kuta Tanzania.
Tutakuwa Guangzhou. Mimi natangaza kampuni yangu na wewe unatangaza kampuni yake.
Kampuni yako,
Lakini sisi sio maadui.
Kabisa.
Niko radio moja na huyu yuko radio nyingine.
Sio maadui.
Mabosi zetu wanaongea, kwa nini sisi tusiongee?
Wanaongea, tusiongee. Bwana.
Hola.